Kama hii shule, kwa sababu ni muda ambao tunapata kubadilishana mawazo, ni muda ambao tunapata kufurahi, ni muda ambao tunapata kucheza, ni muda ambao tunapata kujuana zaidi. Kwa hivyo michezo inatuleta tuwe wamoja, michezo inatukutanisha. Na tukiangalia michezo ina faida nyingi. Mnanisikia? Michezo ina faida nyingi jamani. Michezo inatupa fursa ya ajira. Wapo wanaoajiriwa katika masuala ya michezo tu na fedha wanaipokea si ndogo. Na ukiwaangalia walianzia wapi? Walianzia mashuleni. Kwa hivyo ajira pia, lakini pia inatupa fursa mbalimbali. Michezo pia ni kivutio cha utalii. Hivi mnaweza mkafikiria kwamba ule mchezo wa makachu uliopo pale Forodhani tulitegemea kwamba sasa utakuwa ni kivutio cha Zanzibar? Hatukutegemea. Fursa hizi mnazozipata mkiwa shule za kushiriki katika michezo mbalimbali ni fursa za pekee ambazo fursa hizi zinakuja kujijenga wewe na kukupa afya. Na ndio maana sasa Mheshimiwa Rais akaweka kipaumbele katika michezo. Serikali hii ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kuweka mazingira bora na rafiki kwa vijana wetu na wazee mbalimbali kuweza kushiriki katika michezo. Mheshimiwa ametangaza kwamba kwa kila wilaya atajenga kiwanja cha michezo. Kwa hivyo haya yanakuja katika maeneo wilaya zetu zote kutakuwa na viwanja vya michezo. Sababu gani? Tunawataka vijana washiriki katika michezo. Ambaye ataluzi kidogo katika masomo aweze kujiimarisha katika michezo, kwa sababu mwili anao, afya anayo, ashiriki katika michezo apate ajira katika michezo. Ukija Kasro elimu ipo, ukija Kasro burudani ipo, wa malenga wapo, ukija hapa washairi wapo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru sana, lakini pia niendelee kutoa wito kwa wale ambao wanafunzi pengine kwa namna moja ama nyingine wanahisi michezo ni kupoteza muda, ama walimu kama wako hivyo, michezo si kupoteza muda.